Barabara kabisa. Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, na shukran sana kwa kujiunga nami kwenye muhtasari wa alasiri ndani ya KUTV. Naitwa Nancy Okware. Tukianza ni kwamba kikao cha kamati ya bunge kuhusu fedha mapema hii leo kilivurugika baada ya seneta wa Nairobi Mike Sonko kumenyana na gavana wa Nairobi Evans Kidero. Duru zinasema kwamba seneta Sonko alizua utata walipokuwa akimhoji gavana Kidero kuhusu swala ambalo lilipelekea wawili hao kushikana mashati. Kikao hicho hata hivyo kiliahirishwa kutokana na mtafaruku huo.
You know, I can punch this guy in presence of Senator Khalwale, Senator Amos Wako, the chair of the committee. So he wanted to punch me so that he blocks me from adducing this evidence. So that was wrong.
Did he hit you?
He never hit me. I just blocked his hand. I just blocked his hand when he was about to hit me, but I quoted him saying, you know, I can hit this young man. I said, you cannot hit me because I'm not your son. I'm the senator of this great city. You are the governor, I'm the senator.
Bila shaka ni visanga vya wanasiasa. Tukiendelea ni kwamba wanasiasa wa mrengo wa CORD waliokamatwa hapo jana na kupewa kifungo cha siku 4 kizimbani sasa wameenda katika mahakama ya juu ili kupinga uamuzi huo wa hakimu Daniel Ogembo, wakiteta kuwa masaa 18 sasa hawajaweza kupata chakula wala kuwaona wapendwa wao. Kiongozi wa mashtaka Leonard Maingi alihoji kuwa wanasiasa hao wakiachiliwa basi watahitilafiana na ushahidi. Wanasiasa hao wamekamatwa katika kituo cha polisi cha Pangani na Muthaiga wanaongojea uamuzi wa mahakama ya juu.
For who? Maybe you can consult that one.
Indicating it desirable to either bring death or injury to one Raila Odinga.
Tukiendelea ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hilo alifika mjini Brussels nchini Ubelgiji katika ziara yake ya siku 3 ambapo anatarajiwa kufanya majadiliano na viongozi mbalimbali kuhusiana na masuala muhimu ya kibiashara na pia usalama wa bara la Afrika. Katika ziara hiyo, Rais anatarajiwa pia kushiriki katika kikao na Waziri Mkuu wa Ubelgiji Charles Michel pamoja na Mfalme Philippe Maria.
Ni katika siku ya pili Rais Uhuru Kenyatta katika ziara yake ya siku 3 baada ya kuhudhuria kikao cha sita cha muungano wa nchi za maziwa nchini Angola siku ya Jumanne. Leo rais alitua nchini Ubelgiji ambapo anatarajiwa kushiriki vikao na viongozi wakuu wa muungano wa Ulaya pamoja na viongozi wengine kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Baadhi ya masuala muhimu ambayo rais anatarajiwa kuzungumzia ni pamoja na jinsi ya kuimarisha biashara baina ya nchi ya Kenya na mataifa mengine. Baadaye Rais Kenyatta anatarajiwa pia kuandaa kikao cha ndani na Waziri Mkuu wa Ubelgiji Charles Michel pamoja na mfalme wa nchi hiyo. Katika ziara hiyo ya siku 3 ughaibuni, Rais ameandamana na waziri wa masuala ya mambo ya nje Amina Mohamed na mwenzake wa ulinzi Raychelle Omamo. Sylvester Musyoki, KUTV.
Wizara ya Afya kwa ushirikiano na kampuni ya General Electric inazindua kituo cha mafunzo kwa wagonjwa wa saratani na wauguzi. Mashine hizo ambazo zimesambazwa kwa asilimia 90 za umma hapa nchini zinapania kupunguza makali ya ugonjwa huu ambao umekuwa ukizungumkuti hapa nchini. Kituo hiki kinapania kutoa mafunzo kwa zaidi ya wauguzi 10,000 nchini jinsi ya kutumia teknolojia kukabiliana na maradhi mbalimbali.
This flagship project of the government is very important because it addresses access, it addresses inequities across the counties, and Brings services somehow closer to the people, what was accessed through the national referral system. And thirdly, is to be able to bring modern technology into those institutions. And that has an impact in terms of turnaround time, in terms of user friendliness of the technology to the staff or professionals who are using those, and also improves accuracy of diagnosis. We want to train more people, expose them to the technology on a continuous basis so that the uptime of this equipment is guaranteed for the period we are in contract with the GE and beyond.
So we're quite comfortable that on a continuous basis we're going to be able to reduce the cost of training for these healthcare professionals, whether in the public sector or in the private sector.
Tukielekea mahakamani ni kwamba mahakama kuu hapo jana iliamua kesi ya Jaji Tunoi na Jaji Rawal kuhusiana na mwaka wao wa kuondoka afisini. Majaji hao waliamua kuwa umri wa majaji kustaafu na miaka 70 kama ilivyoamuliwa na mahakama ya rufaa. Hata hivyo, uamuzi rasmi utafanywa hapo kesho mwendo wa saa 5. Wakili wa majaji hao wana fursa ya kukata rufaa ikiwa watataka.
Heavy heart, I hold that not only am I disqualified by the conflict of interest in this matter, but I'm also under duty to recuse myself from sitting in any proceedings in this matter, and I hereby do so. It is therefore my view that all applications and preliminary objections or any other matter which comes before this court arising from the intended appeal or the intended appeal itself be heard by a bench excluding myself. As a consequence, therefore, it naturally follows that I do not have to delve into the other preliminary objections before the court or any matters in these proceedings.
As a matter of judicial integrity, that it is the orders of the 30th of May 2016 that must be held to give way to those of the 27th of May 2016. Accordingly, I hereby uphold the single judge orders of the 27th May 2016. I allow the objection to the later orders.
The majority of the bench are declining jurisdiction and are recusing themselves to hear the applications and the intended appeal. So the decision of the Court of Appeal stands, but I would not say it's final. The applicants have the right to appeal to a Supreme Court differently.
Tukielekea katika kaunti ya Bungoma ni kwamba wakazi katika kaunti hiyo wametakiwa kutilia maanani sheria zilizopitishwa na bunge la kaunti hiyo kuhusu vileo. Bunge la kaunti hiyo hivi majuzi limepitisha sheria za kudhibiti sekta hii ya vileo vya kiasili ikiwemo busaa na kang'ara, na sasa wakazi hao wameombwa kuzingatia sheria hizo na viwango vilivyowekwa na ubora wa bidhaa.
Akizungumza wakati wa hafla iliyowaleta pamoja washikadau mbalimbali ikiwemo maafisa kutoka bodi ya kupambana dhidi ya madawa ya kulevya nchini NACADA, mkurugenzi wa masuala ya vileo katika kaunti ya Bungoma Naomi Kerario amesema kuwa kabla ya kuanza kutumia sheria hiyo, wananchi watahamasishwa ili kuelewa madhara ya utumizi wa vileo ambavyo havijaafiki viwango vya ubora wa bidhaa.
Now we have a document that guides and directs us on matters alcohol and drugs and rehabilitation and treatment in the county.
Aidha, Kerario aliongeza kusema kuwa kupitishwa kwa sheria hiyo iliyotiwa sahihi na Gavana Ken Lusaka hakumaanishi kuwa wakazi wataruhusiwa tu kunywa vileo hivyo bila kuzingatia masaa na ubora wake.
So the reason all these stakeholders are here today is so that we can put our brains together and find a common ground on the implementation of the act.
Msimamizi wa eneo bunge la Webuye Mashariki Ronald Jumbe aliongeza kuwa itakuwa vyema iwapo wananchi watahamasishwa ipasavyo ili kuelewa sheria hizo ambazo zimetolewa kwa serikali kuu na kutikwa kwa serikali ya kaunti hiyo. Milia Kisienya, KUTV.
Haya basi, mtazamaji, baada ya habari hiyo sina budi kulikunja jamvi la Mukhtasari wa Alasiri ndani ya KUTV. Ungana nami hapo mwendo wa saa 1 kamili nikikuletea mizizi ya habari. Naitwa Nancy Okware, kwa heri.